Sasa niliomba kuongea na wanafunzi, lakini baada ya kufika hapa naona pia kuna wazazi na takriban nusu kwa nusu. So tutajaribu sana kuongea kwa pamoja ili mzazi apate, lakini pia na mwanafunzi aweze kupata. Lakini pia taasisi ina malengo mapana. Taasisi ina malengo makubwa sana na hao watoto ambao imewafuata mpaka huko, inawasimamia na inajaribu kuziba pengo ambalo lipo. Pengo la watoto, naambia wengi ni mayatima. So yatima ana pengo la kuondokewa na mzazi. Sasa taasisi wenzetu VID wamebeba hiyo dhima kwamba mzazi hayupo, lakini sisi tunachukua wajibu wa kuchukua hili pengo la kuziba, tukuziba hili pengo la mzazi ili watoto hawa waweze kutimiza malengo yao. Sasa maongezi yangu yatakuwa ni mafupi tu. Kwanza kabisa, kwa upande wa wanafunzi wajue ya kwamba lazima wawe na malengo. Wanafunzi Lazima wanafunzi wawe tayari na uwezo wa kujengea malengo. Na wale ambao hawajafika katika umri wa kuweza kutengeneza malengo, basi walezi waanze kuwabebesha malengo na kuwajengea watoto malengo. Na malengo ni nini? Malengo ni ndoto kwa kifupi. Ikiwa mtoto hajakuwa tayari na uwezo wa kutamani, anatakiwa aje kuwa nani baadaye? Mwenye nafasi hiyo kwa sasa ni mlezi au mzazi. Na mzazi ikiwa hana uwezo wa kutengeneza hiyo tafsiri, basi awafuate, kuna wataalamu ambao ni walimu, lakini pia taasisi kama TID ambayo inawasimamia watoto ifuate, waulize namna gani mimi nitamtengenezea mtoto wangu malengo. Kinachofanyika hapa yote ni kutimiza malengo. Sasa ili malengo haya yaweze kutimizwa, lazima taasisi yenyewe imejitoa, imesupplement ile pengo ambalo la mzazi wao wameziba. Si ndivyo wazazi au walezi? Washaziba. Kwa ninachokiona, bahati nzuri natoka katika program kama hii. Sasa hivi nimetoka nimekuja hapa. Lakini nilikotoka na hapa naona hapa tofauti ni kubwa sana. Yaani mtoto huyu atakuwa ametimiziwa mahitaji yake yote ya nini? Ya shule. So TID, VID yenyewe imetimiza wajibu wake. Sasa kwa mzazi inakuja ni dhima sasa. Mzazi au mlezi unabebeshwa dhima sasa. Mtoto asingeenda shule au angeenda shule katika mazingira magumu sana, lakini VID imechukua nafasi yake, imeziba pengo, mtoto anapata vifaa vyote vya kwenda kufanya nini? Vya kwenda kujifunzia. Sasa ili aweze kutimiza malengo huyu mtoto, wewe mlezi, wewe mzazi una nafasi kubwa sasa una nafasi kubwa ya kusimama katika sehemu yako au katika nafasi yako. Nafasi yako ni nini? Ni kumtengenezea mtoto malengo, au kama malengo yapo ni kumsimamia aweze kuyatimiza hayo malengo. Umefahamiana? Vile vile katika suala zima la malezi, katika majukumu yako wewe kama mlezi au mzazi ni kumsimamia huyu kijana ili aweze kutimiza malengo yake kwa kushirikiana na taasisi ambayo tayari imebeba nini? Imebeba dhima. Taasisi yenyewe ina malengo ambayo wanatamania hawa watoto waje kuyafikia, lakini haitawezekana ikiwa mzazi au mlezi hajasimamia wajibu wake. Hivyo basi kuna haja kubwa sana kati ya taasisi ya VID na nyinyi ambao ni walezi kuona kwamba hii VID imechukua nafasi ya mzazi wa mtoto. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa karibu na taasisi ili kuweza kupata baadhi ya ushauri wa namna gani na namna bora ya kuwasimamia hao watoto huko majumbani. Sawa jamani? Furaha ya VID ni kuona kesho ya hao watoto inakuwa ile iliyokusudiwa. Sawa? Lakini pia nirudi kwa upande wa watoto ni kwamba Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Haimaanishi kwamba wewe kuwa yatima kwa hiyo ukae pembeni, usikitike sana, ulie sana, uwe mnyonge sana, alafu Allah atakuhurumia. Hiyo kanuni pia haipo, eh? Tuko watoto, wanafunzi wanyosha mikono. Hii nakuelezeni nyinyi sasa, muhimu sana. Pamoja na kwamba mmepatwa na mtihani wa aina hiyo, lakini isikufanye wewe kuwa ni mnyonge, na ndio wajibu wa VID. Haitaki wewe uwe ni mnyonge, bado unapaswa ujipange vizuri ili uje kutimiza malengo yako. Sawa? Nyinyi mna faida moja kubwa. Mna faida moja kubwa ya msingi, naomba muishike. Ni kwamba wale wenzenu ambao wana wazazi wote wawili na pengine wana uwezo katika majumba yao, wale wana wakati mgumu sana wa kutimiza malengo yao. Ni kweli si kweli? Ndivyo jamani? Kwa sababu gani? Kama ndio, sababu ni nini? Naam? Nani atasema sababu ni nini? Sababu ni kwamba wao wana mahitaji yao yote wanayapata, wana familia ambayo inajitosheleza, hajui shida ni kitu gani, si ndivyo? Sasa huyu mtoto ana wakati mgumu sana wa kutimiza malengo, kwa sababu yani chanzo kikuu cha kutimiza malengo ni nini? Ni shule, elimu, eh? Si ndivyo? Mtoto ambaye hana shida na hajui dhiki aina yoyote, na wazazi wote anao na ana kila kitu nyumbani, kinamsahaulisha yeye katika kutekeleza wajibu wake ambao ni mkubwa kabisa. Hana muda wa kusoma, ana vitu vingapi vya kufanya. Lakini wewe ambaye ukiingia darasani ukitaka kujisahau unamfikiria baba yuko wapi? Una wakati wa kujisahau? Mwanafunzi, una wakati wa kujisahau? Ukirudi nyumbani ukiona vile kuna mazingira ambayo si rafiki, mazingira kidogo ni magumu, inakurahisisha wewe kukurudisha kwamba suluhisho ya haya maisha mimi nisome kwa bidii ili nije kutimiza malengo yangu na malengo ya familia, lakini pia hawa wana malengo na wewe. Sawa jamani? VID ina malengo, na malengo ya VID ni kuona wewe kama ni uko shule ya msingi unapata A zote darasa la 7. Haya ndo malengo yao. Lakini pia unakuwa wewe ni mtoto ambaye ni mcha Mungu, unamjua Mwenyezi Mungu. Lakini ambaye yuko sekondari ni form 4 anapata division 1, bahati mbaya anapata division 2. Ambaye ni form 5, form 6 aje apate division 1, anaenda chuo kikuu. Haya ndo malengo ya VID. VID hawatafurahi kuona kwamba pamoja na juhudi kubwa ambazo wanazifanya. Na pia niwaambie, VID ni watu ambao na wao wana familia zao, si ndivyo jamani? Lakini leo wameacha familia zao zote na ndugu na majamaa, na hii ni likizo, wameshindwa kusafiri, tarehe fulani tunakutana na wale watoto, ndo wako na nyinyi leo hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo mna dhima nyinyi wanafunzi, walezi na wazazi pia mna dhima kubwa sana ya kwenda kutimiza ndoto za hawa watoto. Ndoto za watoto zisipotimizwa, walezi, wazazi na watoto ambao ni wahusika, mtakuwa na dhima kubwa sana ya kujibu pia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa lazima muwajibike, walezi na wazazi muwajibike. Pale ambapo kuna kitu hamkifahamu, muwafuate VID. VID itawaletea wataalamu, na ndani yao naamini pia kuna wataalamu mbalimbali, watakurahisisheni na watakupeni maarifa ya namna ya kuendea baadhi ya mambo ili kuweza kutimiza ndoto za hawa watoto. Nafikiri sijajua kuna mipango gani, lakini naamini pia VID mjaribu kutengeneza utaratibu wa kupata mrejesho wa maendeleo. Naamini hichi kitu kitakuwepo na ni kitu muhimu sana. Kila nusu ya mwaka au ni mwaka, vyovyote ambavyo mtapanga, ikiwezekana kabisa ni kila nusu ya mwaka kupata ripoti za hao wanafunzi, kujua maendeleo ya wanafunzi na kukaa na wazazi na kushirikiana na kushauriana kwa nini mtoto huyu haendi inavyotakikana. Ikiwezekana pia kama mna wataalamu wa elimu, wakiwaona watoto wanaweza kuwaambia kabisa huyu mtoto Kwa mazingira yake bwana anatakiwa awe kutimiza malengo yake, anatakiwa awe anapata average fulani. Kama ambavyo kwenye mashule wanafunzi ambao wanaopata scholarship wanawekewa malengo, tena malengo makubwa kabisa. Tumefahamiana? Sisi bwana tunakupa scholarship hii hapa, ufadhili, utasoma hapa shuleni kwetu bure, lakini hatutaki kuona unapata chini ya wastani fulani. Na mwanafunzi anapambana kwa sababu ameongezewa kitu ambacho kitamfanya asijisahau. Hawa watoto hawa Allah amejalia sasa hivi watoto hichi kizazi wallahi wana akili sana. Na ndio maana hata katika malezi upande wa wazazi na walezi kumekuwa na changamoto kubwa, kwa sababu hawa watoto wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Na hii ni kutokana na zama ambazo sisi tumelelewa, sio zama ambazo hawa wanaishi. Nafikiri tunafahamu Malezi yamekuwa ni changamoto. Sasa ili kukabiliana na hizo changamoto lazima mpate msaada wa watu ambao kuna watu wana elimu za mambo ya malezi, ili kwa pamoja sasa muweze kutimiza ndoto za hao watoto, lakini pia ndoto zenu na nyinyi wazazi na walezi mna ndoto fulani kwa watoto hao. Na vile vile taasisi kama hizi hazifanyi kazi ya bure. Hamwezi kurejesha kile ambacho wao wanakitoa, lakini marejesho yenu ni nyinyi kuwasimamia watoto na watoto kuleta tija iliyokuwa kubwa. Watoto waendelee kimasomo, yani kitaaluma, lakini pia kuwajenga watoto katika akhlaq, kuhakikisha kwamba hao watoto wote wanaenda madrasa, waende kujifunza pia elimu ya dini, ili kesho kutwa tupate mainjinia ambao ni wacha Mungu, tupate madaktari ambao ni wacha Mungu, wahasibu, wanasheria na tasnia zingine zote mbalimbali zinahitaji wataalamu wacha Mungu. Sawa wazazi na wanafunzi, tumefahamiana? Tumefahamiana? Mna nafasi nzuri sana nyinyi ya kutimiza ndoto zenu. Sawa? Huko mashuleni tunafahamu kabisa watoto wengi wenye mafanikio makubwa kitaaluma ni wanaotoka katika mazingira duni, wanaotoka katika familia zenye changamoto, pamoja na mayatima. Hana muda wa kujisahau kwa sababu hana cha kumfanya yeye afanye nini? Hana cha kumfanya yeye ajisahau. Vile akiona mwingine ana uwezo, ana wazazi wote tayari, kwake ni ukumbusho kwamba sasa mimi inakuwaje? Si ndivyo jamani? Kwa hiyo akijua kuwa suluhisho ni mimi kufanya vizuri na kufanya juhudi katika masomo, kesho yake ataifanya nini? Atakuwa ameitengeneza yeye mwenyewe. Na kanuni ya mafanikio ni moja tu. Wanafunzi mnasikia? Kanuni ya mafanikio ni moja tu, kwamba malengo yako yote yako kwenye mkono wako, na ni mikono yako wewe mwenyewe ndiyo inakufikisha katika ndoto zako. Tumefahamiana? Kama ni kufeli, kuko ndani ya mikono yako. Kama ni kufaulu, ndani ya mikono yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Ukisema mimi nataka nipate A zote darasa la 7, ni wewe mwenyewe. Ukijipangia utafanya na utatimiza ndoto zako. Ukisema nataka mimi kuwa daktari, utakuwa daktari. Hutasema tu nataka kuwa daktari halafu ukalala usingizi, usomi, unacheza tu. Hiyo pia haitawezekana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka nini? Mwenyezi Mungu anataka utengeneze malengo halafu uchukue hatua. Umefahamiana? Utengeneze malengo, utamanie nataka mimi inshallah kuwa daktari. Halafu ili niwe daktari nifanye nini? Hakuna daktari alopata ma F F F F darasa la 7, hayupo, si ndivyo? Kwa hiyo ili niwe daktari natakiwa nifaulu vizuri darasa la 7, form 2, form 4, form 6, then nitaenda chuo kikuu, utakuwa ushatimiza malengo. Lakini pia ukisema mimi nataka tu niwe na wazazi, tunakutana sana na hawa wanafunzi. Tunaweza tukapitisha karatasi kabla ya mazungumzo, kila mmoja aandike malengo yake. Watoto zaidi ya 20 atasema mvulana anataka kuwa konda wa daladala. Na sio jambo la ajabu, kwa sababu Kwa mujibu wa mazingira yake, hafahamu, hana ufahamu mkubwa. Wazazi hapa mna jukumu kubwa, eh? Sasa ikiwa wewe hujashughulika, huyu mtoto akawa ameng'ang'ana, anataka kuwa hivi, kuna juhudi ya kuwa konda wa daladala? Kuna juhudi, anatakiwa apate B ngapi au C au A ngapi? Ile ni kwamba amekosa pa kushika, hakuna namna, inabidi ujinusuru, usiibe, usidhulumu, usikabe watu, usifanye chochote ambacho Mwenyezi Mungu hapendi. Unasema sina namna, ngoja nijishikize tu hapa. Sasa nyinyi mna nafasi, mna wasaa mzuri sana, kila ambacho utatamania kuwa utakuwa. Muhimu sasa, Mwenyezi Mungu anataka ile asbabu. Asbabu ni zile juhudi za kuyaendea yale matamanio ambayo ni akheri wewe unayatamania. Siku moja mwenzangu alikaa na wanafunzi akapitisha karatasi, kila mmoja aandike anatamani kuwa nani. Wallahi katika watoto tena form 1, mmoja kaandika I wish to be jambazi. Hii sio masiara. Naamini tamaa leo nije naye, lakini na yeye ana jambo jingine anafanya. Mwanafunzi ameandika, ni mtoto wa form 1, sio darasa la 4, kwamba nataka mimi, natamani mimi malengo yangu mimi, ili nifurahi ya kwamba nimetimiza malengo kuwa jambazi. Tumefahamiana? Inachekesha alafu inasikitisha, si ndivyo eh? So mwalimu ikabidi afuatilie. Mara nyingi vikaratasi vya aina hii hatutaki mwanafunzi aandike nini? Aandike jina. Tunataka mawazo huru ili uweze kutengeneza ule umma. Sasa hapa wako wangapi wa aina hii hatujui, si ndivyo wazazi? Maana yangu ni kwamba nyinyi mna nafasi kubwa nyeti na muhimu sana, na ili muweze kutimiza ndoto za hawa watoto lazima muwe karibu na hawa VID wakusaidieni sasa namna gani ya kuwatengenezea watoto malengo. Na kwa VID nafikiri hilo ni katika malengo yenu. Lazima hata ikabidi kuwa wakali kwa baadhi ya walezi ambao hawafuati zile kanuni. Najua ili tukio kama hili, hii Disemba hili la 4 nahudhuria, wako vijana pia wanafanya mambo kama haya, japo hili halifanani na mengine, hili ni kubwa zaidi. Sawa? Kwa hiyo wazazi mna wajibu. Mwalimu, nirudi kule, mwalimu ilibidi afuatilie kwa nini mtoto anatamani kuwa nani? Jambazi. Kafuatilie mpaka kuja kumjua huyu mtoto ni mwezi mzima, wiki 4. Kamjua mtoto ni mvulana, amemuita kirafiki, anaongea naye, kwa nini unatamani kuwa hivi? Asema mjomba wangu ambaye ndo ananilea, ndo kazi anafanya, ana uwezo mkubwa sana. Yaani anachagua gari gani atoke nalo, mimi haya maisha ndo nataka mimi. Halafu mchana kutwa yuko amepumzika nyumbani. Sasa mimi sitaki maisha ya stress nyingi, nitoka nirudi jioni, shida zote za nini? So nataka mimi niwe kama nani? Kama mjomba wangu. Tumeona eh? Nataka niwe kama mjomba. Kufuatilia, siku ilikuwa ni kikao cha wazazi. Mzazi yule kaja, hamjui wakati huo, kwa sababu form 1 ni wapya. Kaja mtu amevaa shule ya Kiislamu, kaptura jeans na cheni kubwa na t-shirt kaush, anaenda shuleni, tena shule ya Kiislamu. Kamtizama akasema basi huyu huenda atakuwa ndo mjomba wa. Na kweli baada ya hapo akutana naye akagundua ya kwamba ni kweli ndio mjomba wa yule. Sasa maana yangu ni nini? Sisi ndio familia, ndio walezi, ndio washauri nasaha wa hawa watoto. Nafasi yetu lazima tuitumie vilivyo. Mtoto atamani, ndio nikasema toka mwanzo, lazima tuwatengenezee uchamungu. Kuwatengenezea uchamungu lazima tuanze na sisi nani? Sisi wazazi tu wachamungu, si ndivyo jamani? Tukiwa kinyume na hivyo, na sasa hivi tunajua changamoto za malezi ndugu zangu, Malezi yamekuwa ni magumu. Sasa angalau mtoto akirudi nyumbani anamuona mzazi, anamuona mlezi, siku zote ameshikamana na njia ya Mwenyezi Mungu. Ukimweleza huyu mtoto na yeye atayashika. Ikiwa ni kinyume chake hawezi kuyashika, kwa sababu utamwambia Fanya hivi, mimi sifanyi. Si ndivyo? Sasa maneno yako yatakuwa hayana athari. Maneno yako yatakuwa hayana athari ambayo ni chanya. So tujitahidi sana, na tujitahidi sana hawa watoto pia waende katika vituo vya kielimu ili waweze kwenda na elimu zote mbili, na nyinyi muwasimamie kwa karibu kitaaluma, lakini pia kiimani pia wawe sawa sawa. Mimi nitakuwa sina mengi zaidi. Nafikiri nimejaribu, nilijiandaa kwa ajili ya wanafunzi, lakini nimeona na wazazi ambayo pia ni kitu muhimu zaidi. Nafikiri hata mara nyingine VID kama mnaweza kutengeneza hizi program za malezi kwa ajili ya hawa wazazi, kwa sababu malezi yale ya kienyeji sasa hivi yanakuwa hayafanyi kazi. Sawa? Watoto wanavyokuwa kielimu, mimi na kesi nyingi sana za watoto wanavoa, sijui ni kurubuni au ni kudanganya wazazi, au watoto wanawadanganya sana wazazi. Yaani mzazi anakuwa na kikomo fulani cha kumfuatilia mtoto anavyokuwa anaingia form 3 huko, anajitanua, anajiwekea wigo, hataki afuatiliwe A to Z, anaweka mipaka. Kwa hiyo pia kuna jukumu kubwa sana kwa hawa wazazi. So VID mnaweza mkaangalia hilo, hawa wazazi wakapata program za malezi namna bora ya kuwasimamia hawa watoto. Wakiwasimamia vizuri hawa watoto, nyinyi VID mtakuwa mmetimiza wajibu wenu vizuri. Lengo sio tu tumewagaia wanafunzi mia ngapi, lakini hawa mia ngapi kila mwaka tuangalie wangapi waliomaliza darasa la 7 wamefanya vizuri kwa asilimia ngapi, alafu tushangilie, si ndivyo eh? Alafu kwa nini hawajafanya vizuri? Tukae vikao pia na hao wazazi, kwa nini? Ili kwamba unachokitoa, wahitaji kiukweli ni wengi eh? Wazazi tunajua eh? Huko mitaani tunaishi tunafahamu eh? Wahitaji ni wengi sana. Katika wengi ndio kijana wako amepata unayemlea wewe. Kwanza hii ni bahati eh? Sasa hii kama ni bahati, hii ni tunu yani. Kama hii ni tunu tuienzi eh? Ikiwa wewe uliachia watoto peke yako, wewe uwasimamie wale wafate uniform wafanye nini, lakini kuna mtu amekuja kutoka sehemu usiyoijua ameleta kwa mtoto wako. Sasa fanya kila juhudi, usilale, huyu mtoto aweze kutimiza ndoto, ili hata hawa waseme kwa kweli katika wazazi bwana, wewe bwana umejitahidi. Mimi nafikiri itapendeza zaidi, si ndivyo eh? Ili hawa wapate nguvu, waongeze wengine na wengine na wengine. Wachache ambao mmebahatika, mkishindwa kuwasimamia vizuri watoto, ina maana mtakuwa mnawakatisha tamaa. Na hizi taasisi zina mambo mengi sana ya kufanya. Hili la kusimamia watoto ni dogo moja tu, yako mengi sana, si ndivyo jamani taasisi? Sasa ili nyinyi kuwapa nguvu hawa, ni nyinyi sasa kuona kwamba unaleta darasa la 7 mwanao, tunashukuru jamani VID, yule mtoto wenu ndo huyo hapa. Ukiangalia ma A matupu, ni raha kiasi gani eh? Si ndivyo jamani? Ehe. Mbele ya safari ni hivyo hivyo. Mwisho wa siku hawa watoto ndo wakuja kujisimamia hizo taasisi. I mean, taasisi, lakini pia watakuja kusimamia hizo familia. Hawa watoto wanahitajika baadaye katika jamii, waje waisimamie jamii, lakini pia taifa kwa ujumla. Ni humu humu wako viongozi, ni humu humu wako watu mbalimbali. Kwa hiyo inshallah nitakuwa sina mengi zaidi, nimezungumza ambacho nimejaliwa, lakini tuyashike, na jicho langu liko kwa wazazi zaidi. Wale wanahitaji miongozo tu. Miongozo inatoka kwa nani? Kwa wazazi. Lakini la mwisho, kuweni karibu na walimu mashuleni. Kuweni karibu na walimu. Tembeleeni mashuleni. Pigia mwalimu simu. Sawa jamani? Fanya, weka mazingira kwa namna yoyote, hata kama mwalimu ni Alex ndio mwalimu wake, kuwa naye karibu. Tumefahamiana wazazi? Ukiwa karibu na mwalimu, na mwalimu ni mwanadamu na yeye anakuwa na jicho la karibu kwa mtoto. Huyu mtoto ndio yule mama yake, mlezi wake, kwanza ni yatima, lakini shangazi yake haipiti wiki amekupigia simu. Haipiti mwezi utamuona hapa, vipi mtoto anaendeleaje? Kuna jicho la kibinadamu. Lakini tukikaa pembeni, muhimu mtoto akapata vifaa na hakuna ada huko shuleni, sina habari. Mpaka mtoto anafunga shule hatujui, unaambia tu ripoti labda ukachukue au vile.
Muhimu sana tuwe karibu na shule, mtembelee walimu wanaosomesha watoto wenu, walimu wa madarasa na kadhalika, walimu wa nidhamu pia. Uende, naomba nipe hali ya mwanangu kitabia. Nenda kwa mwalimu wa taaluma, naomba nieleze mwanangu kitaaluma yuko vipi. Hiyo ni muhimu sana. Mkifanya hivyo wote kwa ujumla tutakuwa tunatimiza malengo ya hao watoto, na inshallah kesho wao watasimamia hii jamii kama ambavyo VID inachokifanya leo ni kuisimamia jamii. Haina manufaa yoyote, si ndivyo? Wao wamejichanga, badala wangefanya mambo yao huko binafsi, hata wao kuna jamaa zao wa karibu tu wana uhitaji.